Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila.
Amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wa Qahari uwe juu yenu, wapendwa watazamaji wa Istiqama Swahili TV. Leo hii tuna hadithi murua, hadithi tamtam, hadithi inatupa master key, ambayo master key hii inafungua milango mingi sana tuliokuwa tunayatamani duniani na kesho akhera. Mungu atujalie katika wale wanafaulu duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil, ewe uliojifunika, qumil layla illa qalila, amka usiku isipokuwa kidogo, nisfahu au inqus minhu qalila, nusu ya usiku au punguza kidogo, au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, au zidisha juu yake na usome Qur'ani kwa tartili, na usome Qur'ani kwa raha yako. Ndugu yangu Muislam, tuko kwenye mwezi wa Ramadhani. Mwamko wa usiku una faida zake nyingi sana. Nakupa maneno madogo na lakini yana manufaa kubwa sana. Sikiliza maneno haya yaliyokuwa yametoka kutokea kinywa tahara, kutoka mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salia Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadhan, atakayefunga Ramadhan imanan, kwa kuamini kwamba jambo hili limetokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, kutarajia thawabu njema kutokea Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yake yaliyopita. Ndugu yangu, kaa hapo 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 hapo, yanakuja matamtam mengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama lailatal qadri, atakayeamka usiku wa lailatul qadri imanan wahtisaba, kwa kuamini kwamba jambo hili kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaba, kutarajia thawabu njema kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yaliyopita. Ndugu yangu Muislam, kwa haya machache tuliyokuwa tumeyasikia, lakini ni makubwa kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi na wewe tutafanya kitu gani? Allah kasamehe madhambi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yote yaliyopita na alikuwa amechelewa. Na hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaamka usiku na kupinda mpaka miguu yake inavimba. Hivi Saida Aisha anamwambia, ya Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala kasamehe madhambi yako yote, ya nini kufanya hivi mpaka miguu yako inavimba? Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, afala akunu abdan shakura, je, nsiwe mja mwenye shukurani? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye ndo alisamehewa madhambi yake yote, na yeye ndo kigezo chetu, na yeye ndo shafii wetu, na yeye ndo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, anafanya yote haya, mimi na wewe ndugu yangu Muislam, inatakiwa tufanye kitu gani ili tupate ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala? Tujitahid mimi na wewe kuamka usiku kusoma Qur'an, kuamka usiku kumdhkur Allah subhanahu wa ta'ala, kuamka usiku kustaghfir, kuamka usiku ili tujikurubishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, usije kukupita kabisa. Kwa nini? Kila dakika moja ukafanya kheri yoyote, basi ujue thawabu ni mardufu kwa mardufu. Ndugu yangu Muislam, kwa haya mpaka tukutane mara ya pili. Mungu atujalie katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, na atujalie tuwe tunajikurubisha kwake zaidi na zaidi, na tujalie Ramadhanun karim, sauman maqbulan wa dhanban maghfuran wa sa'yan mashkuran. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na Siku kujikaza tupate radhi za Mungu.